Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo, mwenye neema na mwenye mamlaka, naomba katika kipindi hiki cha neno tamaraki na utawale, unitumie Mungu, maana mimi ni chombo, uonekane utende mambo makubwa, ili wasiokuamini wapate kutambua na kujua wewe ndio Mungu, wapate kuamini katika jina la Yesu. Nimekemea na kusambaratisha kila utawala wote wa Shetani katika jina la Yesu. Shetani na jeshi yake ashindwe katika jina la Yesu. Shetani na jeshi yake na ashindwe katika jina la Yesu. Shetani na jeshi yake ashindwe. Naomba Bwana utamalaki na utawale, Simba wa Yuda. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Mwanzo na mwisho wa neno hili Jehova, naomba uonekane ukiwa mwaminifu na utukufu kurudie katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka wa 8 nitasoma. Maandiko inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto na mateka. Ulikuwa umechomwa moto wake zao na watoto wao waume kwa wanawake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkeo Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Na Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema kuhusu vita. Vita ni imani. Bwana apewe sifa. Kama umeokoka na hujaona vita yoyote, unakaa salama, unakula vizuri, unafanya biashara vizuri, unafanya kazi vizuri, ujue kuna kitu kibaya kimejificha mahali. Siku kitakapotokea kinaweza kukulemea. Maana maandiko inasema kwamba wale ambao wamesimama wanapitia majaribu mengi, lakini kwa kila jaribu kunaye mlango wa kutokea kwa wenye imani. Maana maandiko imesema Daudi alipigwa vita ili ufalme wake ulegee. Biblia imesema yeye Daudi na watu wake wakalia. Wakalia machozi sio ya roho. Bwana asifiwe. Walilia machozi ya kawaida, machozi ya mwili wa kawaida, sio ile machozi ya roho ya kumaanisha Mungu asimame na wao.
Lakini maandiko imesema walipolia wakaishiwa na nguvu, hawakuwa na nguvu ya kulia tena. Daudi yeye akajitia nguvu katika Bwana aliyemwamini. Tupe Yesu makofi. Kwa hivyo inawezekana umeokoka, lakini yale mambo unapitia inakufanya ulie. Kwa hivyo inawezekana umeokoka, lakini yale majaribu na ile vita unaona inafika mahali unakosa tumaini, unaona kama umefika mwisho, unalia mpaka umeishiwa na nguvu. Lakini naomba Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko imesema ilipofika mahali wakaona kulia kwao hakuwatasaidia kwa maana wameregea. Daudi akasema, katika Bwana ninayemwamini mimi naomba anitie nguvu. Hapo ndio maandiko imesema mstari wa 7 hapo chini imesema ya kwamba yeye na akasema, Bwana nipe ruhusa, nikifuata hili jeshi, nikifuata hawa maadui nitawafikia. Bwana asifiwe. Najua kuna wale hata wameokoka, anaamka anasema naenda usago kwetu kusalimia watu, hata aombi, hata apige simu ulizo kama kuna nyesa daraja imebebwa na maji. Bwana asifiwe. Yeye anasema tu ninaenda kwetu, maana ni kwetu. Huwezi kujua ni mitego gani iko njiani. Lakini maandiko imesema hapo, yeye Daudi akauliza kwa Mungu kwamba ni vizuri nifuate hili jeshi ama litakuwa na nguvu kushinda mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye hakutumia mwili. That's number one. Hakutumia mwili. Sijui kwa nini nyinyi mliona niliombea yule sana, mwisho nikamwambia enda ukae pale nyuma. Maana hapa sio mwili, ni roho inafanya. Bwana asifiwe. Maana pepo ilienda, mwili ikataka inisumbue, ibada ichelewe, na mimi sio wa mwili, ni wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika roho unaweza tambua mambo mengi. Unaweza tambua siri, unaweza tambua mnatembea na nani, unaweza tembea ukiwa na Mungu ukijua hii safari ninaenda, niliomba Mungu anitangulie. Hii kampuni naenda kutafuta kazi, niliomba nikasema Mungu Baba unitangulie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko imesema Mungu akamwambia si kwamba ni kwenda tu, ni kwenda na hata zile silaha zao nimekutia nguvu, utawapokonya, yaani utawanyang'anya. Maana watoto walipotekwa mateka, wamama walipotekwa mateka, moto ukachoma ile nchi ili ufalme wa Daudi ulegee. Na alipoona hayo, maandiko yamesema akalia machozi na akasema, sasa yatosha, hakuna kulia tena, wacha nijitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninajua ninaongea na yule mtu ambaye amelia akitafuta kazi, amechoka. Kuna yule ako kwa ndoa analia anasema, hii ndio ndoa, fatali niende kwetu. Hata mwingine amenunua sanduku, lakini alipofika kwa nyumba alikuta sanduku ni ndogo, vitu ni mingi, amekaa hapa miaka mingi, vitu ni mingi, anashindwa kurudi kwa soko, aongeze ingine, analia sasa. Apokee nguvu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alijua ya kwamba hii kulia tutakufa. Bwana apewe sifa. Juzi vile mvua imenyesha mingi, kuna mzee tangu akae hiyo area miaka mingi, mvua haijawahi kuja kiasi kama hii imenyesha. Yeye alipoambiwa na bibi yake, amuka leo tumekutwa, maana mvua ndio hii mpaka kwa nyumba. Mzee alipokuja akaangalia hivi, akasema, ai, hii ni maji, kumbe ni serious. Kaanguka chini. Wakafikiria ni ile kuanguka tu, kumbe alianguka na kwenda. Hiyo ni kuweka imani kwa vitu inapita. Bwana asifiwe. Inafaa Mkristo unajitia nguvu kiasi, unasema ninapotembea mimi ni mgeni na ni msafiri juu ya hii nchi, ninaweza tembea mambo yoyote yatokee, lakini niwe nimemjua Bwana na nimemwambia yoyote atakayetokea, Baba unitie nguvu.
Bwana asifiwe. Yeye hata angeomba Mungu amwambie Mungu unipe nguvu ya kuhamisha vitu haraka haraka kabla maji haijajaa, lakini alipoona maji alistuka na akaenda. Na sasa kitu ya ajabu, ile maji haikuwalemea sana wao area hiyo. Alipoanguka na kwenda, ilikaakaa kidogo, mvua ikapoa, ikaanza kurudi kwa upande ya chini, na yeye ameenda. Bwana asifiwe. Usitumainie mambo ya dunia, mtumaini Mungu. Ndio maana Suleimani yeye aliomba na akasema, mimi naomba Baba unipe hekima. Bwana asifiwe. Ndiye asiwe anatazama sana duniani, ajue ya kwamba hata nikiwa na ng'ombe wengi, hata nikiwa na mbuzi wengi, hata nikiwa na mali nyingi, bila Yesu ni bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akatambua siri ni Mungu, siri ni Yesu. Kutembea kwangu, kuishi kwangu ni kwa neema na ni kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo mambo Daudi akamwambia kuhani, niletee naifara niende niombe nimuulize Mungu anionyeshe njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Niombe niulize Mungu ile njia ninaenda iko namna gani. Bwana apewe sifa. Lakini unajua wengi siku hizi hawapendi kuuliza. Wanaenda tu. Mambo ikiharibika, anauliza ile namba ya simu inafanya, ako na laini ngapi? Ile story niko naye nataka Airtel. Bwana asifiwe. Na hii story ilichelewa, haikuletwa mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Inaitwa late news. Imechelewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo popote pale unaenda, usije ukafikiria ya kwamba umefika. Safari bado. Na hii safari inahitaji neema na nguvu za Mungu, ndiposa tutamaliza salama. Bwana asifiwe. Hata kama umetembea kwa muda hauna kazi, ukipata usione umefika, bado safari bado. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ujitie nguvu, ujue ya kwamba maadui wako na wanakufuata. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua saa ingine nyinyi hamwezi kuelewa watumishi wanapitia hali gani. Kuna mwingine alikujanga hapa akasema, nimekuja nijiunge na nyinyi. Nikamwangalia nikamuuliza, sinaona nyinyi mko na kanisa, na ukijiunga na sisi ile utaachia nani? Kaniangalia kaniuliza, umejuaje tuko na kanisa? Nikamwambia siko katika mwili, niko katika roho. Akaniambia ni ukweli kanisa iko, lakini nimeamua kushiriki na nyinyi. Usikie hiyo neno. Bwana asifiwe. Nikamwambia haya, shiriki, karibu. Si kama wewe unamuona, huwezi muona tena. Bwana asifiwe. Unajua sio kila mtu atajiunga na wewe ana safari moja na wewe. Maandiko yanasema walio wa kwako hawawezi wakaondoka, watakuwa pamoja na wewe. Uwe umenyesewa, uwe uko na njaa, mtapepa hiyo mzigo pamoja, mtalia pamoja, mtaita Mungu pamoja, kwa maana mko pamoja. Lakini kuna wengine wanalia ile machozi tunaita crocodile tears. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima utafakari na uone unapotembea katika njia, unatembea namna gani? Bwana Yesu ainuliwe. Ni nani umemwambia tangulie mbele? Maana hao walilia kwa sababu ya nyumba zao kuchomwa, kwa sababu ya wake wao kuchukuliwa na watoto, mali yote imeenda na wake zao wamechukuliwa mateka, wakalia machozi. Lakini Daudi ni mwerevu, akajua hii machozi tumelia, tumeisha, hatuna nguvu, lakini ni nani atiaye wanyonge nguvu? Akajua ni Mungu. Akajitia nguvu na akasema niitie kuhani. Mnaona sasa ana hata step. Akaona hii kulia hapana, akasonga akasema ita kuhani sasa, tusikane mkono ili nipate kibali na neema, ili niweze kuongozwa na Mungu mbele, nisiende nikakwama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakati umeokoka, lazima ujue sasa wewe umeokoka, wewe ni moto, wewe ni Ni moto ambayo wengine ukifika kwao kama hawajakubali kuokoka, wakikuona hivi wanasema siku hizi unawaka. Siku hizi vile wewe unaonekana unauliza moto iko wapi? Wewe unawaka, enda mbali. Naambia sina moto, moto iko. Ukumbuke hiyo na useme kumbe niko na moto wa Yesu. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale mnagombana na majirani, anakuinukia tu, amucha kwa sana, kila ikuangalia hivi anasema hata usiniangalie. Unashindwa ni nini? Wewe usijibiane na yeye. Bwana asifiwe. Inaitwa roho, ni spirit. Bwana apewe sifa. Ako na tofauti, wewe hujaiona. Hujaona hiyo spirit. Bwana apewe sifa. Anaweza kukuinukia hata kazini pule. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini zile zinaingiana zikikutana, hata wanasalimiana high five. Mpaka unashindwa, ai, kunaenda aje hapa? Ni network. Airtel na Airtel watu wanapiga story sana. Inaelewana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima utafakari na ujue. Ndiposa maandiko inasema, ukisoma yote hapo Samueli inasema kwamba Daudi alishinda kwa nguvu za Mungu. Hata wale waliotekwa nyara, maandiko yanasema waliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao umeokoka, usione mateso. Kama kulia kuzuri ni kumlilia Bwana na kumwambia peke yangu siwezi. Hata nikilia the whole week peke yangu siwezi, lakini ninaomba Mungu utiae wanyonge nguvu, unitie nguvu ili nisinde maadui, ili watu wangu ambao wamechukuliwa mateka kwa nguvu za Mungu waachiliwe. Bwana apewe sifa. Unajua wengine wanafikiria mateka ni ile ya kwamba mtu amechukuliwa mateka ameenda. Kipindi hicho ilikuwa hivyo, ni kweli, lakini kuna mateka ya roho. Bwana apewe sifa. Kuna mateka, kuna maroho inateka nyara baraka. Unazunguka mahali pamoja tu, unaona kama unafanya kazi lakini usaidiki. Bwana apewe sifa. Umetekwa nyara kibiashara, umetekwa nyara kikazi, umetekwa nyara kindoa. Ukijaribu kuingia kwa ndoa na umetekwa nyara, inaharibika. Kwa sababu kuna hiyo kutekwa nyara, kuna hiyo spirit ambaye lazima ikemewe ikuajirie. Na tuikemea, unaona vile inawaka moto inasema ni nani? Ni sozo. Ni sozo. Ni mada inilo. Hii inaitwa spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mahali walikufunga. Sio mwambie vizuri ama umesikia njaa? Mwambie tena mahali walikufunga. Na chochote wameteka nyara kwako. Mwambie Mungu amesema. Kuanzia leo waanze kuchomeka. Waachilie mali yako. Waachilie watoto wako. Waachilie kazi yako. Waachilie biashara yako. Waachilie mali yako. Na ubarikiwe. Fanyia mwenzako hivi, mwambie na ubarikiwe. Mwambie kabisa na ubarikiwe. Mwambie na ubarikiwe. Mwambie Mungu na akubariki. Haleluya. Tupe Yesu makofi. Amen. Ah, hiyo mmeshabarikiwa. Haleluya. Lakini mkumbukange hii madhabahu. Mwambie mwenzako ukumbuke hiyo madhabahu. Amen. Hapa na sisi ndio tunajitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Kuna mwalimu alikuja pale nimwambia, akaniambia ile sura anafundisha, yeye hajawahi kosana na watu. Lakini ile vita iko hapo. Hata elewi ni ya nini. Bwana apewe sifa. Akaniambia sasa mwalimu mkuu anampenda. Hata wanafunzi wanapenda yeye. Lakini kuna walimu wawili watatu wakimuona paka imagine, aliniambia imagine wanatema mate chini akipita hivi. Paka elewi. Na amejaribu kuitisha transfer ili serikali impeleka mahali ingine, lakini sasa majibu hakuna. Nikamwambia una waste time. Hata transfer ikija tena huko mbele watatema mate. Hii ni pepo. Bwana apewe sifa. Lazima uombewe upate kibali katika jina la Yesu. Haleluya. Na hii pepo ina operate kwa njia tofauti. Number 1, kuna wale wameruhusiwa roho ya kukataliwa.
Akionekana mahali, hata kama ni biashara, hata kama ni hoteli, hata kama akipiga chapo nzuri, hakuna mtu anayeulizia. Kwanza wakiigusa hivi, anasema uliweka chumvi mingi. Bwana asifiwe. Kuna roho ya kukataliwa, ukigusa kitu hivi inaharibika. Bwana apewe sifa. Hata kwa ploti ukiingia hivi wanasema chunga hiyo mtu. Naweza kuwa mwizi ama mrogi. Chungana na yeye. Roho mbaya imeingia kwa ploti. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa roho ya rejection. Bwana Yesu ainuliwe. Alafu kuna ingine inasukumwa na wanadamu sasa. Ndio mahali unaenda ukataliwe na watu. Hiyo inasukumwa. Kuna ingine ina act kama roho ya kusukumwa, lakini kumbe ni laana. Bwana asifiwe. Kumbe ni laana. Pengine wewe umepigana na wakubwa, wakasema umepigana na mimi eh? Mahali unaenda ukufie mbali. Bwana asifiwe. Hii inaitwa laana. Bwana Yesu ainuliwe. Wengine wameenda wakapigana na wachungaji wakuu wao kanisani, wakasema maneno mengi na wakasema hata mbele yao wachungaji. Bwana asifiwe. Na wachungaji wakasema ne. Kwa hivyo kuna wengine wako na laana ya wazazi wao, wako na laana ya wapakwa mafuta wa Mungu. Sasa kwanza hiyo ndio hatari ya wazazi na ya wachungaji, ni dangerous. Uwezi ukafanikiwa hata ulie machozi mpaka sasa uombe msamaha na umwambie Bwana nitie nguvu na ninaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa uweze kuendelea mbele. Otherwise utaenda ukisema watu wananichukia, watu wamenikataa, roho ukataliwa ishindwe. Lazima uelewe ni laana, ni roho iliyosukumwa, ni roho ya kukataliwa. Kama utakosa kuelewa, sasa hapo utaniona. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Laana imefungia watu wengi baraka na wanaona kama hiyo kitu ni rahisi. Mwingine alisema walikosana na mama yake zamani, kamunyorosa kidogo, na mama akatoa fulana alikuwa amevaa akafanya fanya hivi. Ule mama akasema, umenipiga hivi mtoto wangu nilizaa, mahali unaenda dunia ikukatai. Hiyo neno moja tu itakutesa mchini, hata upande ndege uende ng'ambo, wazungu wanakuangalia hivyo wanasema you look black. Mpaka unashindwa hapa kwa wazungu, watu weusi ni wengi, mbona mimi? Hata si tunakuanga na black Americans, why me? Bwana asifiwe. Ukukubali kwenda ugeuze ile laana, ndio Mungu akupe kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima mtu aende hatua kwa hatua akiangalia ni kitu gani inamtesa, ni dhambi zake mwenyewe ama mambo inaenda namna gani. Mnaona hapa Daudi mwenyewe alipigwa vita na maadui na akajua hii ni vita na yeye hana makosa, akajua hii ni wivu, akajua ni watu wamepanga kumharibia ufalme wake, na akasema kwa sababu tumelia na watu wangu hatujapata tumaini, tutamlilia Bwana tupate tumaini, tupate nguvu, tupate kuendelea na tupate ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ndio hii mambo isimame katika jina la Yesu. Otherwise mambo mengine itakuwa sio mapepo utakemea. Maandiko imesema Daudi akaambia Mungu, nitie nguvu, maana wewe ndio kimbilio na tegemeo langu. Akapata kufunguliwa, akapokea amani katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Niliambia mwingine hiyo ploti unaishi si kwamba ni mbaya, lakini nenda ujitoe hapo kidogo, utapata amani. Ploti haikuwa mbaya, lakini kuna mtu wa kwao alikuja akaishi hapo, kumbe yeye hakuwa anajua huyo ni wa kwao. Anamweleza kila kitu na anamnasa, anapiga simu nyumbani, wananasa kila kitu, namwambia nitanunua ploti, pesa inapotea. Bwana asifiwe. Alipotoka mahali pale, naye yule akasema, umehamia wapi?
Niulizie kama kuna another room tuishi pamoja. Aliponipigia nikamuuliza, huyu anakuambia kufuate ni nani? Ndio nikamwambia hebu muulize kule ile yako wewe umetoka nyumbani, yeye kwao ni wapi? Area hiyo. Alishangaa kukuta kumbe ni wa hiyo area. Bwana asifiwe. Nikamwambia basi kila mtu aende na njia yake. Biblia inasema mjitenge na wasioamini ili mpendeze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita ilisimama. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu yeye angekaa mahali pale akiendelea kusema shetani ashindwe. Hii ploti iko na mapepo ishindwe. Kumbe mambo yale yanaendelea ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto mwingine aliletewa textbook mbili, akapewa, mnasemanga chini ya maji. Ndio wazazi wasijue hiyo vitabu inapeanwa hivyo, alafu mtoto anaambiwa usome pole pole, lakini baba na mama wasijue. Hiyo kitabu unaona iko sawa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Naye mtoto sio amefungwa asemi rahisi. Mpaka vile walikuja kwa maombi ndio mzazi akasema mtoto huyu performance yake haiko kama zamani. Nikamwambia sasa nenda, nataka kuona textbook ngapi? Mbili. Mama achanunua hiyo. Baba achanunua hiyo. Hujapewa zawadi shule. Wewe ulitoa wapi? Nilipewa. Mama yake ni mkali kidogo, nikaona mara moja amemsika hapo. Na nani? Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa wewe enda pole pole tupate chip. Bwana asifiwe. Ndiye akaelezea vizuri na akasema fulani alinipea na kwa sababu wewe ni mkali nikashindwa vile nitaelezea. Kwa hivyo kitabu vile mtumishi ameona katika roho iko. Mama ni mkali akasema nikifunga macho nikifungua nikuta umefika nyumbani na umeleta hiyo vitabu mpaka hapa, unasikia? Hiyo ni command. Bwana asifiwe wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo vitabu ilienda ikaletwa, lakini nikamwambia hii lugha unatumia hapa sasa usitumie nyumbani, itakuwa mbaya. Wacha tuende pole pole, mtoto asaidike. Na hii vitabu iombewe, neema ya Mungu siku zote inatosha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo umesoma nini hapo? Kuna nguvu, kuna uwezo, kuna mamlaka katika maombi wakati umeamini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wale maadui walishindwa kwa sababu Daudi mwenyewe alifika mahali akajua hii kulia ninajisumbua, hii kuwaza na kuwazua ninajisumbua. Hatutaendelea kulia siku zote. Lazima tujue kila kitu ina majira na wakati wake. Kwa hivyo kipindi hiki tukiendelea kulia tutashindwa na maadui. Wacha tujitie nguvu na tuendelee mbele. Ambia hata mwenzako na wewe uende uendelee mbele. Mwambie uendelee mbele katika jina la Yesu. Mwambie watakufuata hawatakufikia. Maana kuanzia leo Mungu atakutia nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hakuenda kuendelea na kulia. Biblia imesema walilia wakaishiwa na nguvu. Kuna watu wakiambiwa kitu hata ni kitu kadogo tu hivi, hata ndoa anawacha, hata kazi anawacha. Bwana asifiwe. Kuna ndugu mwingine Mkamba zamani alikuwa anakuja kwa maombi, nikakuta ni muoga wa ajabu. Mahali anafanya kazi nikamwambia ninaona wewe utapewa cheo huko. Akasema cheo huko watu ni hatari, nitaongoza nani? Nikamwambia wewe ende ungojee na pokea hiyo katika jina la Yesu. Na akasema amen. Kwaenda kidogo kidogo hata mwezi haikuisha. Akarudi akaniambia unaona hii barua eh? Ni ile maneno ulisema. Lakini naogopa kuendelea. Kumbe ako na barua mbili. Ananipa hii ya kuinuliwa. Ananipa ingine, vile aliona ile imekuja amelisign. Nasema niliona nitakufia huko. Mimi nimelisign. Sasa nikashindwa.
Huyu kweli walimtembelea. Wengine wanang'ang'ana, wanataka kazi. Yeye amepewa na ameresign. Sema sasa hii hapana. Ile vita naonanga hapa ambao mimi ni mdogo na nimeinuliwa itakuwa mingi. Bwana asifiwe. Na nikamuuliza kabla resign, si ungekuja kwanza tuongee uniambie, ndio nikuombee Mungu akupe roho ya kuongoza watu. Kama vile Sulemani alisema, mimi ni mtoto, naomba unipe hekima, nijue kuongea, nijue kutatua kesi, nijue kufanya mambo. Bwana apewe sifa. Lakini nikaona akaniambia huko sasa hawezi kurudi, ameamua. Na akaongea na uchungu sana akasema huko siwezi na siwezi na nimeamua. Ulize mwenzako, ukipewa ukubwa kazini utachapa kazi? Bwana asifiwe. Mwambie basi uende na Mungu akuinue. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nataka niombe leo katika jina la Yesu, ili Bwana awakumbuke, ili Bwana afungue njia, ili ile kitu ilitekwa nyara na mateka umengoja muda mrefu, Mungu afungue na uende upatane nayo katika jina la Yesu. Uende upatane nayo katika jina la Yesu Kristo. Na ukuje usimame useme, mkiniona hivi ni Mungu. Bwana asifiwe. Hapa ndio unajua tunakuanga na challenge. Watu wakisainuliwa hivi, hata kusimama hapa kutoa ushuhuda, wengine ni waoga, wengine wanaogopa kusema mshahara imeongezewa. Hata kama usemi figures, yaani ile hesabu, wewe sema tu ile maombi imefanya hata mimi mshahara yangu imeinuka kidogo. Hiyo Mungu anafurahi. Bwana asifiwe. Lakini ile maombi niliomba ni wangapi wameongezewa kitu kidogo huko kazini? Hakuna? Oh, wako. Inua vizuri, kumbe ni wengi hivi. Ah, jipigie makofi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anaongeza watu mshahara, ndio pia analeta kazi. Kwa hivyo hata wale hawana kazi pia na nyinyi mpokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Daudi alishinda vita kwa kusimama na kuendelea. Mahali unaona biashara imepigwa vita imeisha, wacha kulia, simama na uendelee katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuwa na msimamo. Haleluya. Kuwa na msimamo, sio wote wamepewa neema ya kusema pokea na upokee, si wote. Si wote wamuitao Bwana Bwana watakaoingia katika ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukiambiwa nenda, nenda kwanza, wacha kuchanganya mambo hapo njiani. Mwambie Bwana vile nilitumwa nimeenda. Maandiko yanasema kulikuwa na nabii mzee na nabii kijana. Nabii kijana akatumwa katika kitabu cha Wafalme, akatumwa aende apeleke ujumbe, asalimie mtu njiani. Asalimie. Mungu akamwambia usalimie mtu njiani. Na ile njia utaendea usirudie hiyo. Na ukifika pale kupeana ujumbe, usikunywe maji na usikule chakula, na urudi na njia nyingine. Kakuta nabii mmoja akamdanganya. Akamwambia hata mimi nikiwa ninaomba nilionyeshwa iko nabii kijana anakuja. Uongo. Bwana asifiwe. Iko nabii kijana anakuja, kwa hivyo mimi kwangu nimeandaa chakula, maana Mungu wa mbinguni wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo alisema tuandae chakula tule pamoja. Naye badala akumbuke ya kwamba aliambiwa asikule chakula. Sio alipigiwa mbuzi. Najua kuna testi ya mbuzi kama imechomwa inanuka. Akachanganyikiwa akakula. Maandiko yanasema kurudi akufika. Simba alimrarua njiani kakufa, maana hakutii maagizo ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiagizwa na Roho, baada kiisa nenda nyumbani, nenda nyumbani. Simpige makofi. Bwana asifiwe. Mungu akikwambia nenda, we nenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mzee mmoja aliamanga hapa chini ya Sunday kama leo, hawezi nisalimia na mkono. Kiniona hivi anasema askofu, Najua leo ni siku neema yako iko mingi, tuonane. Hawezi kunikaribia. Bwana apewe sifa. Imagine huyu ni mtu wa hapa chini, lakini mwingine na unakuta ameokoka, anakuja ananiambia, "Senior Bishop, usiku nimeota, nimeona farasi mbili ya red na farasi ingine zinakimbizana. Hiyo inamaanisha nini?" Na kumbe hiyo ndoto hakuna. Yaani hamuogopi hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hiyo mimi siwezi kujibu, nasema tu enda, tutaonana. Nitaomba Mungu atatenda mapenzi yake. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo usiwe unakata tamaa kwa jambo lolote. Mwambie Bwana, siwezi kujinyonga kwa sababu maisha ni ngumu. Siwezi kusema niende kurudi ushago nikae huko kwa sababu nimetafuta njia, nimeshindwa. Mwambie Bwana, mahali niko peke yangu siwezi. Ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu, unitie nguvu na unifungulie njia ili na mimi nipate neema, nipate kibali, nisiendelee kuteseka. Maandiko imesema Daudi alishinda kwa kumtambua Mungu na kumtambulisha Mungu na kumwambia, mahali nimefika sitaweza peke yangu, nipe nguvu ya kuendelea mbele. Akajua ya kwamba hiyo kulia hataweza rejesha wake zake, hatarejesha watoto wake, hatazima yule moto. Mwenye atazima peke yake ni Mungu. Na wewe utazima moto wa Shetani kupitia kwa nguvu za maombi na imani ya kwamba Yesu ni yote katika yote. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza pitia mambo magumu. Hata Meshaki, Shadraka na Abednego walipitia kwa moto, lakini walimtegemea Mungu, walimuita Mungu mpaka Mungu akatuma malaika akawa mtu wa nne ili awaokoe katika ile tanuru. Na we Mungu atumane, akuondolee vita, akuondolee hiyo majaribu na magonjwa, upokee neema ya Yesu, ili mahali utapita, wale waliyesema ukufe mapema wakute uko na afya njema katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua wakati mgonjwa amegonjeka, si wote wanamwombea apone. Ni wote? Bwana asifiwe. Lakini watangoja kifo yako. Mwambie mwenzako, watangoja kifo yako mpaka watachoka, mpaka pengine wao watangulia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunataka tumuombe Bwana na kumwambia tuondolee hiyo mateka, tuondolee hiyo vifungo. Tembea nasi Bwana, mahali tunaenda nasi utukumbuke vile ulikumbuka Daudi na jeshi lake, nasi utushike mkono, maana hii vita si vyetu, ni vita vya kiroho, na sisi ni wa roho, na tutashinda katika Roho wa Mungu. Haleluya. Lazima tuombe Mungu na tuamke tuendee baraka zetu katika jina la Yesu. Wakati umeomba, mwambie Bwana, kwa vile sina kazi na maombi imeombwa, wacha na mimi niendee kazi katika jina la Yesu, ili nisimame pale wanaitanishwa na mimi jina langu liwepo pale niitwe. Na ukiitwa jina, kuja sema, "Bwana, nimekuona hata mimi," katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na kama kuna mtu mmetembea naye mkitafuta mara nne, tano, sita, raundi hii jaribu kwenda peke yako. Haleluya. Hiyo si ni sawa? Bwana apewe sifa. Sasa kama umeenda mara sita, wewe unaonaje? Tuende pamoja, mnarudi bila kitu. Tena hakuna kitu. Tena hakuna. Wavuvi walimwambia Yesu. Petero akasema, "Tumetafuta samaki usiku kucha." Akawaambia, "Nimewaambia susa nyavu." Bwana asifiwe. Petero akasema, "Tuende basi, hata kama tumefanya usiku yote." Hawakujua ya kwamba Yesu ana mamlaka. Walipoenda pale na ile neti, wakavua samaki wengi, mpaka wakaangaliana hivi. Sasa Yesu akawaambia, "Hamutakuwa wavuvi wa samaki tena, mtakuwa wavuvi wa kuvua watu wangu." Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo kipindi kingine kuna mambo mengine yanafanyika ili wale wamekataa kuamini wapate kuamini. Tusimame. Tumwambie Bwana jambo na kuombea nchi yetu ya Kenya amani, kuombea watoto warudi shule vyema, kujitakasa na kumwambia Bwana Anapoachilia neema na uwepo wake, nawe asikupite, akutakase, akupiganie vita. Dunia hii si yetu, iko na magonjwa, iko na vita, iko na majaribu, iko na ajali, na kunaye wengine wameingia na maroho nyingine kutafuta wengine. Bwana akulinde wewe uliye na imani na akubali kutembea na wewe, maana yeye ni mwaminifu. Ni vyema kujitakasa na kumwambia Bwana, ulipigania Daudi na kuomba Mungu nami unipiganie, najua peke yangu sitaweza. Haleluya. Bori tasaidari gantara bosi karabai. Bori tago ninge Yesu ribagantara saidara tinigi ninge Jehova rogotu bosi karaigata saidara kai. Baba mtakatifu na Mungu wa uzima, wewe ndio mponyaji, wewe ndiye Mungu, tumaini letu ni kwako. Utupiganie vita, urejeze yale yote yaliyotekwa nyara na maadui. Baba, maandiko imesema Daudi alipolia akaishiwa na nguvu, yeye pamoja na watu wake alijitia nguvu bala tarabosi karabai, na pia akakuomba akauliza kama ni vyema ile njia anaiendea kufuata wale maadui. Mungu ulimjibu aendelee mbele, aendelee mbele katika jina la Yesu. Huyu yote yule Baba, njia yake imefungwa, umfungulie njia, awe na nafasi nyingine ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu Baba wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka. Watakasa wapendwa hawa, wasike mkono Baba, mahali ambao wamelia, mahali ambao wameona wamechoka, mahali ambao wameona wamefika mwisho, uwatie nguvu Baba katika jina la Yesu. Naomba ukatie nguvu, kasimame pamoja na wao, wape neema mpya na nguvu mpya, kwa sababu unastahili Baba, unastahili. Wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu. Neema yako inatosha, uinuliwe milele. Waliopigwa vita mpaka wakakata tamaa, wakumbuke Baba. Wanayetembea na kuishi na laana, Baba uvunje hiyo laana. Wanaotembea na mateso na machungu katika maisha yao, wakumbuka Mungu wa rehema. Usimame na watu wako, uachalie neema Baba, uachalie baraka Baba. Kila jaribu liletao na Setani, naomba Mungu uondolee katika jina la Yesu. Naomba Mungu uondolee katika jina la Yesu. Naomba Mungu utawale kwa maisha ya kila mmoja, mahali njia imefungana, mahali wanaona wamefika mwisho. Maana Daudi aliona moto, Daudi aliona maadui wamemnyang'anya karibu nusu ya ufalme, maana waliteka nyara wake na wamama na watoto. Maandiko imesema akalia, hata alipoishiwa na nguvu alijitia nguvu katika Bwana aliyemwamini. Mungu mwenye rehema, wale wamechoka, wale Baba wamelia usiku na mchana, hawana amani, naomba kuanzia leo, baada ya ibada hii, baada ya maombi hii, wapokee amani, wapokee amani, wapokee amani katika jina la Yesu. Baba, wapokee amani. Na wale wamefungwa na wachawi na waganga, Baba wafungue. Na wale wameasi na kutenda dhambi mbele zako, naombea rehema, naombea toba, naombea msamaha Baba, naombea msamaha Baba, naombea msamaha Baba, naombea msamaha Kristo, naombea msamaha Baba katika jina la Yesu. Na wale wamefungiwa njia zao na maadui Baba, buri tarabosaya nenge Yesu rebai. Daudi alipoona amefika mwisho, alikuita ukaitika, alikuita ukaitika, alikuita ukaitika. Na wale wamefungiwa njia hawaoni Baba wanatoka wapi, wanaenda wapi, wametatanishwa na wachawi na waganga, imani yao imepigwa vita, imelegea. Baba Mungu wainue, Mungu watakase, Mungu waongezee imani na tumaini katika jina la Yesu. Buri tarabosika nenge Yesu rebai. Wale wamefungwa na maadui Baba, hiyo roho ya maadui tunaigeuza Baba katika jina la Yesu. Daudi aligeuza akashinda, na sisi tusindanie, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho Baba Inapiga watu wako vita, tumekataa hiyo roho. Bori tarabosiga rabai. Kila roho inapiga watu wako vita, tumekataa hiyo roho, tuikatae kwa nguvu katika jina la Yesu. Sema kila roho unapokataa, sema kila roho inakupiga vita umeikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho inaleta vita Baba juu ya watu wako, kuzuia neema, kuzuia baraka, kuzuia neema, kuzuia baraka, kuzuia kufunguliwa, kuzuia kazi Baba. Mungu aonekane. Maadui waliopigana na Daudi walishindwa Baba, na yeyote amepigwa vita, hiyo vita nimeigeuza, hiyo vita nimeikemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vita iletawa na Shetani tumekataa Baba. Ribai, ribai, kila vita ya Shetani, kila vita ya Shetani, mapepo na majini na nguvu za giza zimezuia njia, iwe ni majini, iwe ni majini Baba, iondolewe, iwe ni roho ya uchawi iondolewe, iwe ni nguvu za giza Baba ziondolewe katika jina la Yesu. Iwe ni roho ya ukataliwa, iwe ni laana Baba, iwe ni mapepo na majini, ifunjike yote, iwe ni madhabahu yote ifunjike katika jina la Yesu. Iwe ni pepo aina ya nyoka, hiyo ngozi Baba, ribai, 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 hiyo ngozi ya nyoka iliyofunga huyo ndugu asipate kazi Baba, naomba utume moto na kuharibu hiyo kazi ya huyo mganga, iharibike, iharibike katika jina la Yesu. Tunaharibu sasa, tunaharibu kazi ya waganga katika jina la Yesu. Tunaharibu sasa kazi ya waganga, inaharibika sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa, aliyefungiwa njia yake na hiyo ngozi ya nyoka, hiyo ngozi ya nyoka ninaamulisha katika jina la Yesu, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, moto wa Yesu, iwake moto. Riba, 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 riba Baba, riba, riba Baba, riba, riba Baba, riba, riba Baba, riba. Hiyo pepo ina nyoka tunaiondoa, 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 tunaiondoa hiyo pepo aina ya nyoka hiyo. Raba, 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 raba Baba, raba. Tunageuza hiyo pepo irudi kuzimu kwa Lucifer, turudishe kuzimu, kuzimu kwa Lucifer. Nyoka yenye iko na vichwa mbili tunageuza, tunakemea katika jina la Yesu, irudi kuzimu, irudi kuzimu. Roho inayepinga maombi, raba, raba, roho inayepinga maombi tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya nyoka tuigeuze kabisa, irudi kuzimu, iliyepanga kuharibu ibada. Hiyo pepo aina ya nyoka haina uwezo na mamlaka. Kila roho inapigana na hii madhabahu Baba, tunakataa hiyo roho, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho inayopigana na maombi iondolewe Baba, mapepo na majini iondolewe, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho mbaya iondolewe, hiyo roho mbaya iondolewe. Tukataa hiyo roho, riba, riba, hiyo roho iondolewe, roho ya majini iondolewe, hiyo roho ya nyoka iondolewe, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka iondolewe. Tumekataa hiyo pepo katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya jini hiyo ikataa kabisa. Riba, riba Baba, riba, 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 ratin, riba, control. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho. Yoyote amefungwa na hiyo majini, na katika jina la Yesu naomba afunguliwe, naomba afunguliwe. Hiyo roho tumekataa, riba, katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya jini imesukumwa na Lucifer kuzuia neema na baraka, na igeuza Baba, nageuza hiyo operation, hiyo operation tumekataa, hiyo operation tumekataa, irudi kuzimu. Hiyo roho ya operation irudi kuzimu, hiyo roho ya operation irudi kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yote ya sukari, magonjwa yote ya presha, magonjwa yote ya miguu na magonjwa ya macho Baba, tunageuza hiyo magonjwa yote irudi kuzimu, irudi kuzimu mpaka mara saba. Riba, riba, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa tunageuza Baba, tunageuza Baba, roho ya magonjwa hiyo, roho ya magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, tunageuza yote, tunageuza asima, tunageuza yote, irudi kuzimu, irudi kuzimu. Ufalme wa giza Irudi kuzimu. Roho inayozuia baraka, roho inayozuia baraka, tunakataa Baba, tunakataa hiyo spirit, tunakataa hiyo roho, hiyo roho inazuia baraka, roho ya Lucifer, kataa hiyo roho ya Lucifer inayozuia baraka. Anasema hatutabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, sisi tutaendelea kubarikiwa. Tumekataa hiyo roho inayozuia baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho iachilie neema na baraka, hiyo roho iachilie neema na baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho inazuia neema, tumekataa hiyo roho. Kila roho inazuia neema haina mamlaka, haina mamlaka. Kila roho inazuia neema haina mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madawa ya Kitui ichomeke, hiyo madawa yoyote amefungwa na hiyo dawa ichomeke, hiyo dawa ichomeke, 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 ndio ichomeke hiyo dawa ya Kitui ichomeke Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu tawale, umalize hiyo dawa, uimalize nguvu katika jina la Yesu. Kila roho inainuka kupigana na hii kanisa, tumekataa hiyo roho riba, tumekataa, tumekataa Baba, tumekataa hiyo roho. Kila roho inapigana na watumishi wako na kanisa hii na hii madhabahu, hiyo roho tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mipango ya shetani tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Naomba Yesu utamalaki, naomba Yesu utawale kwa biashara, utawale kwa kazi ya mikono, utawale kwa wanafunzi masomo yao, utawale kila kona Baba, utawale kwa ndoa Baba, utawale katika roho Baba, utawale waliyefungwa wasikuabudu katika roho ya haki na ukweli Baba, watakase na kuwafungua Baba, watakase na kuwafungua. Kila neema iliyokuwa imefungwa naomba ifunguliwe mbele yao. Naomba Baba, katika jina la Yesu, kila neema iliyokuwa imefungwa ifunguliwe mbele yao. Neema ya baraka Baba, neema ya baraka Baba ifunguke mbele yao. Naomba neema yako Baba ifunguke mbele yao Rabi, wakuona kwa njia zao kama vile ulimuonekania Daudi, nasi Baba tuonekanie, tuonekanie Baba, tuonekanie Mungu, tuonekanie Mungu wa rehema. Onekana kwa maisha haya, onekana kwa sababu yeye ni Mungu. Fungua neema mpya Baba, fungua neema mpya Baba, achilia neema mpya Baba juu ya kila mmoja Baba, katika jina la Yesu. Achilia neema mpya, achilia neema mpya, achilia neema, achilia neema. Tenda jambo Baba, achilia neema Mungu wa rehema, achilia neema katika jina la Yesu, achilia neema juu ya kila mmoja wa neema, neema ya baraka, wafunguliwe Baba, wafunguliwe Baba, wafunguliwe Jehova, wafunguliwe Baba, wapate neema mpya katika jina la Yesu. Kwa kazi wafanikiwe, kwa ndoa wafanikiwe Baba, kwa masomo wafanikiwe, kwa biashara wafanikiwe. Uonekane Rabi, uonekane Jehova, Rotorobosigarabai, uonekane Jehova Elishadai, uonekane Mungu wa rehema. Neema mpya wasukie, neema mpya watose ribagantarabogoria nenge Yesu ribairatin boriragai. Hiyo roho inazuia neema iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Kila roho inazuia neema iondolewe, hiyo roho, hiyo roho iondolewe. Roho mbaya Baba inayozuia neema katika jina la Yesu, hiyo ribai, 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 iondolewe, iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo roho ilemewe, hiyo roho ilemewe, kwa hiyo dada ilemewe, kwa hiyo dada ilemewe, kwa hiyo kijana ilemewe katika jina la Yesu, ilemewe. Hiyo roho inazuia neema iondolewe katika jina la Yesu, hiyo roho iondolewe. Balai, palai, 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 palai Baba, palai, palai Baba, palai neema, palai neema yako, palai neema yako. Ratarago Yesu ribai, neema yako ribai, neema ya roho Baba, Neema yako ribai, neema yako Baba, neema yako ribai. Ndio, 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 ndio Baba, ndio neema, neema yako ribai, neema Baba, neema, neema mpya juu ya kila mmoja, juu ya kila mmoja. Oh ribai, Daudi aliomba akapata neema, alipata neema, alipata neema.
Alipata neema, alipata neema Daudi. Na yoyote ameamini apokee neema, neema ya uponyaji, neema ya kufunguliwa, neema ya nyimbo, neema ya roho, neema ya kufunguliwa, neema rabai, rabai baba, rabai baba, rabai baba, rabai ratin, rabai ratin, namba ya roho, namba ya roho, hodi hodi, paba ribai, paba ribai, hodi ribai, paba ribai, paba ratin, nenge Yesu ribai, nenge Yesu ribai, bori tasaida, nenge Yesu ratin, bori tasaida, rabai ratin, rabai Jerusalem, bori tarakai, nenge Yesu ribai, wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe, wakubwa kwa wadogo, wafunguliwe Baba, waone mkono wako, waone mkono wako, mkono wa neema, mkono wa neema, mkononi mwako watakuwa salama, mkononi mwako Baba watakuwa salama Baba, mkononi mwako Baba watakuwa salama Baba. Wale wanaona wamefika mwisho, wamelia kama Daudi. Daudi alilia akasema amelegea, anasikia na nguvu, akakuita Mungu, ukaingilia kati. Naomba Bwana, wale wamechoka, ingilia kati sasa, ingilia kati sasa, wainue tena, watakase tena, wabariki tena. Rabai, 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 rabai. Hiyo kipindi ya setani tumeilaani Baba. Hiyo kipindi ya Ibilisi ina hiyo alama namba 666 tumegeuza hiyo roho ya Illuminati, hiyo roho ya Illuminati tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho kwa nguvu, kwa nguvu, tumekataa hiyo roho, hiyo roho ya Illuminati, hiyo roho ya Illuminati, hiyo iliyo na hiyo kipindi, hiyo kipindi Baba iondolewe, iondolewe, hiyo kipindi iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe hiyo pini ya Illuminati, iondolewe hiyo pini ya Devil Worshiping, iondolewe hiyo roho. Rabai, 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 rabai Baba, rabai, rabai, bori takai na kori ribai. Hiyo kipindi Baba inayezuia neema na baraka, tumekataa hiyo kipindi katika jina la Yesu. Kataa hiyo kipindi, roho ya Illuminati inayotumia hiyo kipindi ilemewe sasa, ilemewe, ilemewe, ilemewe katika jina la Yesu. Hiyo kipindi Baba dore bai, iondolewe, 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 iondolewe. Ndio hiyo inakatika, ndio hiyo inakatika, ndio hiyo inakatika mara mbili, mara mbili, mara mbili imekatwa hiyo pini mara mbili. Hiyo inanasa roho, Bwana ameikata katika jina la Yesu, imekatwa katika jina la Yesu. Haleluya, Yesu ametawala. Hiyo pini ilikuwa inanasa laini ya roho imekatika katika jina la Yesu. Roho ametawala. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai ratin, ribai Baba, ribai, ribai Baba, ribai. Wafunguliwe, wapokee neema mpya, neema ya roho ndio hiyo sasa. Ribai, ribai Baba, ribai, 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 ribai ratin, ribai, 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 namba ya roho, namba ya roho, Roho Mtakatifu, ribai, ribai Baba, ribai, ribai ratin, ribai Baba, ribai, ribai Baba, ribai ratin, checking ribai, checking ribai, pori ragai, kila baraka iliyofungwa Bwana ameiachilia. Mwenye hiyo kipindi, mfuasi wa Ibilisi, kazi yake imekataliwa, imeisha, imeisha. Bwana ametawala, Bwana ametenda makubwa, ameibisha Ibilisi. Bwana ametawala, neema yake imetawala. Haleluya, haleluya. Bori rabai, nenge Yesu radin, nenge Yesu ribai, nenge Yesu redai, nenge Yesu radin. Mungu wa Yakobo, unastahili, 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 unastahili. Huyo mtoto msijana, fungua masomo yake. Unastahili Baba, fungua masomo yake, kwa sababu yeye ni Mungu. Bori takai nenge Yesu rebai. Na hiyo magonjwa Baba, kwa hiyo mtoto wa Naomi uisimamishe, uisimamishe, umutakase huyo mtoto, umufunike Baba na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Hii neema imufikie, kwa sababu unaweza, kwa sababu unaweza. Hiyo umateka wa Ibilisi uondolewe kwa huyo mtoto, afunguliwe, afunguliwe. Yesu utawale kwa kila mmoja, utawale kwa hii kwaya Baba.
Waachilie neema mpya juu yao, neema mpya juu ya hii kwaya Baba, katika jina la Yesu. Waachilie neema, waachilie neema juu ya wageni, achilia neema, achilia neema, achilia neema. Kila mgeni aliyeingia leo apokee neema, afunguliwe neema, apokee neema, apokee neema Baba, apokee neema Baba. Wazee na wamama wapokee neema, wapokee neema, wafunguliwe. Waliona wamefika mwisho wapokee nguvu, wapokee nguvu, wapokee sasa nguvu, wapokee neema Baba, katika jina la Yesu. Utamalaki Baba, utawale Baba, uwabariki Baba, funika Robert Aleli na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Kila vita ya ibilisi uisimamishe milele. Yesu utawale wale wamehangaika na magonjwa ya tumbo siku mingi Baba, ifike mwisho Baba, kilio chao Baba kifike mwisho Jehova. Uwaponye Baba, uwaponye Baba, uwaponye Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Utamalaki na utawale, wewe ni mwenye nguvu Baba, wewe ni mwenye nguvu Baba, wewe ni mwenye nguvu. Uwatendee Baba jinsi upendavyo, kilio uwaondolee, uwape tumaini, uwape kuinuliwa, uwape kushinda katika jina la Yesu. Unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili Jehova, unastahili Rabi, unastahili Mungu, unastahili Baba, wa kuabudiwa ni wewe. Mwambie Bwana unastahili, mwite Bwana, mwambie Bwana unastahili, mupe sifa, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana umenitoa mbali, unastahili. Mwambie Bwana uinuliwe, mwambie Kristo uinuliwe, mwambie Bwana umenilinda, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana uinuliwe, unikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nitangulie, mwambie Bwana niinue, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nisike mkono, mwambie Bwana nilinde, mwambie Bwana nipiganie vita, peke yangu siwezi. Daudi alipofika mwisho alimuita Bwana, Bwana aliitika. Na we Bwana akuitikie, na we Bwana akuondolee mateso na magonjwa, akusike mkono, akusike mkono, ukubariki kila mahali unaenda, upate kibali, upate kibali, kibali cha Bwana kikuongoze daima. Ratarabose karabai nenge Yesu rogoi, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin bore tasaida, nenge Yesu rebai. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wapiganie vita, wainue tena. Vile uliinua Daudi, bori tasaida, wainue wenye imani, wafunike wote na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, wafunike wote Baba, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, damu ya Yesu, wafunike wote Baba, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Hiyo damu wachawi wamekataa, wenye wivu wamekataa. Naomba katika jina la Yesu uwafunike na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, wafunike na damu ya Yesu. Yoyote ambaye amefungwa, damu ya Yesu imfungue, imfungue. Damu ya Yesu. Yoyote ambaye amefungwa katika jina la Yesu, kupitia kwa damu ya Yesu, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Damu ya Yesu ifungue waliofungwa. Damu ya Yesu iondoe mateso na magonjwa. Damu ya Yesu iondoe majini, iondoe majini. Damu ya Yesu iondoe vifungo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Buriragai, damu ya Yesu rebai, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rabai, rabai, damu ya Yesu, damu ya Yesu rebai, damu ya Yesu radin, damu yako rabai, damu ya Yesu radin. Bori rataika, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin. Damu ya Yesu Baba, damu ya Yesu rebai, elego lagai, damu ya Yesu radin. Baba, damu ya Yesu rebai, nenge Yesu rebai radin, damu ya Yesu rebai. Oh Jesus rebai, damu ya Yesu radin, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ilete ukombozi. Damu ya Yesu iwafungue walionaswa, iwafungue waliofungwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bori rabai, Nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, o radin, o rebai, o re radin, o re radin, bori rakai, nenge Yesu rebai, o rebai. Ndio, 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 ndio Baba, ndio. Nena rebai, nena Baba, nena Baba, damu yako, nena Baba, nena sasa katika damu, damu ya Yesu, nena sasa katika damu, damu ya mwanao, damu ya Yesu, nena Baba, kwa sababu wewe ni Mungu wastahili, wastahili. Haleluya, haleluya, haleluya. Bori rakai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai. Damu ya Yesu iwafungue sasa, iwafungue sasa. Kifungo iondolewe, kifungo iondolewe, kifungo iondolewe. Yesu akasema yote yamekwisha msalabani, yote yote yamekwisha, na hata katika nabii yote mabaya yaishe, mema yafunguliwe, mema yafunguliwe, mema yafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu katika roho, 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 damu ya Yesu. Bori rabai, bori radin, madhabahu ifunguliwe, madhabahu ifunguliwe, madhabahu ifunguliwe, madhabahu ifunguliwe, ha! Madhabahu ifunguliwe, madhabahu ifunguliwe, madhabahu ifunguliwe. Rabai, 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 rabai. Yes, yes, rabai, rabai, rabai baba, rabai, rabai, rabai. Hodi hodi rabai. Kiria namba ya roho. Ndio, ndio, kiria. Kiria namba ya roho. Ratene baba. Ratin. Ratin baba. Ratin. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Damu ya Yesu. Ita hiyo damu ya Yesu. Rabai. Rabai. Rabai baba, rabai. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yes Lord. Damu ya Yesu iwakomboe, iwainue, iwainue, iwainue. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bori ragai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Oh hallelujah. Barai ganta saida. Nenge Yesu rebai. Damu ya Yesu rebai. Wainue Bwana Yesu. Watakasa kupitia kwa damu ya Yesu. Barai ratin. Parai ratin. Hodi hodi rabai. Hodi hodi rebai. Yes katika roho. Parai ratin. Yes, yes. Yes radin. Yes radin. Fungua njia Baba. Fungua njia katika roho. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo namba ya roho imeachiliwa. Namba ya roho. Namba ya roho. Waliyefungwa wafunguliwe. Roho Mtakatifu ametawala, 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 amesukisa neema yake. Balai ratin, palai rabai, balai lagoria, bori sasai, ribaganta saida, nenge Yesu rebai, damu ya Yesu, balai ratin, rabai, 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 rabai baba, rabai. Yes, damu ya Yesu, rabai, rabai baba, rabai, rabai, rabai baba, rabai, rabai, rabai baba, rabai, rabai baba ratin. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Vita ni vyako, ondoa vita Baba, fungua njia kupitia kwa damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imetawala, imetawala. Damu ya Yesu ndio hiyo imetawala, imekuja kutafuta kile kimepotea kiokolewe, asema Bwana, asema Bwana. Kwa damu ya Yesu amekuja kutafuta ile imepotea. Haleluya, airejeshe. Ndio, ndio, ndio. Palai ratin, palai Baba, palai Baba, palai Baba, wakumbuke Baba, wainue tena, watakase Baba kupitia kwa damu, damu ya Yesu. Chochote Baba walinyang'anywa na Setani Ibilisi, rejeza sasa kwa mikono yao, rejeza sasa baraka zao. Ori rabai borotorogo bori rakai nenge Yesu rebai nenge Yesu radin nenge Yesu rebai nenge Yesu rebai nenge Yesu radin bori baganta saida nenge Yesu rebai nenge Yesu radin. Haleluya. Baratarabo nenge Yesu regai nenge Yesu radin bori takai Jerusalem rebai baratarabo nenge Yesu rebai bori tasaida Sante Baba, sante Rabi, sante Mwana Mungu, wewe ni mwaminifu, umetamalaki, umetawala, umejionyesha, wewe ni Mungu, umejaa rehema, umejaa neema, umejaa uwezo, umejaa mamlaka. Unaweza Baba, wewe ni mwaminifu. Mwaibishe Setani, hana nafasi kwa watu wako tena. Mwaibishe Setani katika jina la Yesu, hana nafasi tena. Wakombolewe wote waliofungwa, wakombolewe kupitia Baba kwa damu ya mwanao, damu ya Yesu. Porita saida nenge Yesu ribai, nenge Yesu ribai, nenge Yesu radin. Wainue Bwana, watakase Bwana, wapokee neema kupitia kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, umejaa rehema, umejaa neema. Uri tarabasaka nangala tarago nenge Yesu ribai. Haleluya! Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka. Maandiko yanasema walio wako Baba hautawaacha. Bore tasaida, usimame nasi mpaka siku ya Kiyama, ututangulie Baba usiku na mchana Baba, uondoe mateso mbele ya kila mmoja Baba, waachilie neema, waachilie neema, waachilie neema, neema ya uokovu, waachilie neema, neema ya uokovu juu ya kila mmoja, kwa sababu yeye ni Bwana. Uinuliwe Baba, utukuzwe milele. Naomba nchi ya Kenya amani na baraka pala tarabo nenge Yesu ribai. Naomba mvua ya baraka, sio ya kuharibu Baba. Wakumbuke watu wa Nakuru wale ambao Baba masamba yao na manyumba yao pia imebebwa na maji na kila mahali kumekuwa na waathiriwa kwa ajili ya mvua Baba. Uwakumbuke Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu. Toka kwa hii madhabahu nimeombea watu wako, wapokee neema, wapokee baraka, wapokee kuinuliwa, kwa sababu yeye ni Bwana. Uwakumbuke wote kila mahali wanaenda, uwafunike Baba na damu ya Yesu, na uwakutanishe na neema Baba na baraka zako. Wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili Mungu Baba, wastahili, uinuliwe milele. Pokea neema bori tasaida nenge Yesu ribai. Tawala sasa na milele yote. Bariki kila mmoja na itaniswa na kanisa hili. Takaza kila mmoja hata na wageni. Takaza kila mtu kwa sababu yeye ni Bwana. Bariki watu wako wa mbali na wa karibu, wakubwa kwa wadogo, wapokee neema mpya katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen.
Mbinguni ndipo kwetu, mahali tutakaa salama, hakuna matatizo duniani siyo kwetu. Mbinguni ndipo kwetu, mahali tutakaa salama, hakuna matatizo.
Rudi.
Ewe mwanamke, njoo, rudi, rudi, rudi. Kule nyumbani baba anakungoja. Yule kijana alirudi kwao, akiwa mbali baba akamwona, na kwa huruma baba akamwita, na kwa upendo akambusu mwana. Yule mwanamke, rudi, rudi, rudi. Ewe mwanamke, rudi, rudi, rudi. Ewe mwanamke,